Tangu usiku ule wa kikao cha familia, maisha ya kule Lushoto yakabadilika kabisa. Nyumbani pakawa na amani na kila mtu akaanza kuwa karibu na mwenzake.
Huku kuna baridi sana, japo nimekuja mara nyingi bado sijaizoea. Pole ndivyo palivyo.
Ashura na Beatrice wakawa kama dada wa damu. Kila siku walikuwa pamoja. Asubuhi walitoka nyumbani na kuelekea sokoni. Walikuwa wakiongea na kucheka huko njiani. Walisaidiana kazi za nyumbani bila shida, na sauti zao zilikuwa zimejaa furaha. Nyumba ikawa na hali ya upendo ambao haukuwepo mwanzoni.
Haya vitunguu ni mazuri sana, safi kabisa. Karoti hizi ni safi, zimevunwa leo.
Na nyanya?
Ah, anya hizi ni tamu sana, bora kabisa sokoni. Chukua hizi utapenda. Hawa maboga ni mazuri sana, angalia jinsi yalivyo mepesi.
Ashura alikuwa amempeleka Beatrice kwa mama mmoja ambapo mara zote huwa wananunua mboga mboga na matunda hapo. Akamtambulisha kwa mama huyo, mama akafurahia kumwona Beatrice. Wakati mwingine walikwenda shambani pamoja, walichuma mboga mboga huku wakiongea mambo ya kawaida ya maisha. Mama yake George naye akaonyesha mabadiliko makubwa. Alianza kumuita Beatrice na kuzungumza naye kwa upole. Alizungumza naye kwa upendo kama mama wa kweli. Siku moja mama yake George alimpa Beatrice kitenge kizuri kama zawadi.
Kitakupendeza.
Woo, asante sana mama, nimekipenda.
Beatrice alishangaa sana, maana hakutegemea kitu kama hiko, lakini akafurahia sana moyoni mwake. Wewe sasa ni mwanangu, jisikie uko nyumbani. Maneno yale yakamgusa sana Beatrice na moyo wake ukajaa furaha.
Asante sana ma.
George alipoyaona hayo yote alifurahi sana. Alikuwa anawaangalia kimya kimya na kutabasamu. Hili ndilo jambo alilokuwa analitamani siku zote, familia yake iweze kumpenda na kumkubali mke wake. Majira ya jioni, George aliamua kutoka na mkewe kuzunguka naye kijijini. George alitaka kumuonesha Beatrice uzuri wa maeneo ya Lushoto, mahali alipozaliwa na kukulia.
Nina bahati sana kuwa na mwanamke mzuri hivi, kwa kweli naona fahari sana na kupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Nachukua mbili, asante. Hapa pana upepo mzuri.
Unajua mke wangu, hapa pananikumbusha mbali. Tulikuwa tukitoka shule na marafiki zangu, lazima tupitie kuogelea.
Usinidharau, nitaweza, ila uwe tu karibu yangu.
Sawa mke wangu.
Walikuwa wakitembea pembezoni mwa mto wakifurahia utulivu wa mazingira na muda wao kwa pamoja. Ilikuwa ni muda wa mapenzi na furaha ya kweli. Walikuwa wakizungumza kwa furaha, mara wakicheka, mara wakitazamana kwa upendo. Kila mmoja wao alionekana kuwa na amani moyoni. Wakiwa bado kando ya ule mto, mara wakamwona mwanamke mmoja akija upande wao huku amembeba mtoto. George na Beatrice hawakutilia maanani mwanzoni, waliendelea na mazungumzo yao ya furaha wakitembea polepole. Lakini kadri yule mwanamke alivyozidi kukaribia, ndipo macho yao yakakutana. Ghafla wakasimama, alikuwa ni Neema. Neema alipowaona George na Beatrice wakiwa pamoja, uso wake ukabadilika mara moja. Alishtuka sana, miguu ikaanza kulegea kidogo. Hata George na Beatrice walibaki wameshangaa, hawakutarajia kabisa kumwona Neema mahali pale. Neema hakusema neno, alianza kutetemeka kwa hofu. Moyoni mwake alijua wazi kuwa alikuwa amekosea sana. Alikumbuka kila kitu, jinsi alivyokuwa amechukua mkopo na kuweka rehani nyumba ya George hadi ikauzwa, jinsi alivyouza mashamba hadi ile nyumba ya Lushoto jinsi alivyouza, na zaidi ya yote uongo wake mkubwa kwamba Abeli alikuwa mtoto wa George. George alijawa na hasira ghafla, macho yake yakabadilika, akataka kusema kitu, lakini kabla hajafanya hivyo, Beatrice akamshika mkono polepole, akamwangalia na kusema, "My love, achana naye, hayo yote yalishapita, mwache tu aende zake." Neema akiwa bado na hofu hakuthubutu kusema kitu, aligeuka haraka na kuondoka. Ukweli ni kwamba baada ya pesa zote kuisha, maisha yakabadilika kabisa.
Yule mwanaume aliyekuwa anaishi naye ambaye ndiyo baba wa mtoto akamwacha. Hakuwa tena na mali wala msaada. Hatimaye Neema alirudi kijijini akiwa hana kitu, akipambana na maisha magumu. Baada ya siku chache kupita, George na mkewe wakajiandaa kwa ajili ya kurudi mjini. Safari yao ya kijijini ilikuwa imejaa mabadiliko makubwa. Maumivu ya zamani yalikuwa yameisha kabisa. Asubuhi ya siku ya kuondoka, familia nzima ilikusanyika na kuwaaga. Kabla ya kuondoka, familia iliwapa zawadi ndogo ndogo za asili: mkungu wa ndizi, mboga mboga safi kutoka shambani na matunda ya kijijini yaliyojaa ladha halisi. Mama akamshika Beatrice mkono kwa upole na kusema, "Mwanangu, usisahau hapa pia ni nyumbani." Beatrice akatabasamu kwa unyenyekevu akasema, "Asante mama, tutakuja tena." Safari hii hakukuwa na mizigo tena moyoni, waliondoka wakiwa na amani kubwa. Baada ya kufika jijini Dar es Salaam, kesho yake asubuhi Beatrice alimpigia simu mtayarishaji wa kipindi cha Waliopotezana.
Samahani dada, nilipenda kukujulisha kitu. Ile siku wakati natoka pale studio nikapanda taxi, kumbe dereva wa ile taxi alikuwa ni George.
Unamaanisha tayari mmeonana?
Ndiyo, sasa tupo pamoja.
Ni habari nzuri sana, nimefurahi kusikia hivyo. Hongereni sana.
Asante sana dada, kweli Mungu ni mwema. Hata sijui niseme nini, ila nina furaha sana kwa ajili yenu. Najua kila mmoja wenu ana furaha sana. Naweza kusikia sauti ya George? Ndiyo, nipo naye hapa. My love, ongea na Juliet, yule mtayarishaji wa kipindi.
Hongera sana Bwana George kwa kukutana tena na mkeo.
Huu ni muujiza wa Mungu, tunamshukuru sana Mungu.
Nitaandaa kipindi maalum kwa ajili yenu ili jamii yetu iweze kujifunza kitu. Naamini mtanipa ushirikiano wenu.
Ndiyo dada, tunafurahi sana.
Sisi tupo tayari muda wowote.
Asanteni sana.
George na Beatrice waliendelea na maisha yao kama kawaida. Waliishi kwa utulivu na upendo. George aliendelea na kazi yake ya udereva wa taksi. Kila siku aliamka mapema na kwenda kazini kutafuta kipato. Beatrice naye alianza kujipanga kufufua biashara yake ya vipodozi. Alianza kidogo kidogo kwa kuuza kwa watu wa karibu, huku akitafuta wateja wengine kwa kutangaza biashara yake kwenye mitandao ya kijamii. Maisha yao yaliendelea vizuri, walisaidiana na kuheshimiana na walikuwa na furaha wakiwa pamoja. Ndoa yao ilikuwa na amani kubwa sana. Baada ya wiki kadhaa kupita, siku moja Beatrice alianza kujisikia hali isiyo ya kawaida. Asubuhi alipokuwa anaandaa chai jikoni, ghafla kichefuchefu kikamshika, akaacha kila kitu na kukimbilia bafuni kutapika. George alishtuka sana, akamfuata haraka na kumuuliza, "Beatrice, unajisikiaje? Maana hii ni mara ya pili." "Hata mimi sielewi George, tangu jana najisikia vibaya sana, kichefuchefu hakiishi." George hakupenda kuona mke wake akiwa katika hali ile, akamshika mkono kwa upole kisha akasema, "Inabidi twende hospitali ukapime, tujue shida ni nini." Wakaondoka na kuelekea hospitalini. Ndani ya muda mfupi wakawa wameshafika hospitali.
Sasa mnaweza kwenda kumwona daktari.
Asante sana.
George akamweleza daktari jinsi mke wake anavyojisikia. Beatrice naye akaongeza kusema jinsi anavyojisikia. Daktari akawasikiliza kwa umakini na akawauliza maswali machache. Ndipo daktari akaandika vipimo kadhaa ambavyo Beatrice anatakiwa kufanya. George na mkewe wakatoka na kuelekea maabara. Beatrice alichukuliwa damu kwa ajili ya vipimo mbalimbali vya maabara. Baada ya muda kidogo majibu yakawa tayari.
Hongereni sana, Beatrice ni mjamzito. Unamaanisha tunakwenda kupata mtoto?
George akamkumbatia kwa nguvu mke wake pale hospitalini. Machozi ya furaha yakawatoka. "Mke wangu, Mungu ametubariki sana," George alisema kwa furaha. Wakatoka pale hospitali wakiwa na furaha isiyoelezeka. Mioyo yao ilikuwa imejaa shukurani na matumaini mapya.
George na Beatrice wakaingia ndani ya taksi na kuondoka pale hospitalini huku wakiwa na furaha kubwa. George alikuwa na furaha isiyo na kifani. Aliendesha gari huku akipiga kelele.
Nakwenda kuwa baba! Nakwenda kuwa baba! Nakwenda kuwa baba!
Beatrice alikuwa akimtazama mume wake kwa furaha. Walipofika nyumbani, George akambeba mke wake na kuingia naye ndani.
Mke wangu, nataka nikuandalie matunda.
Hapana mpenzi, nitakula baadaye.
Umesahau jinsi daktari alivyosema? Hii ni kwa ajili ya mke wangu na mtoto wetu. Mpenzi, matunda yapo tayari, lazima uyamalize.
Mume wangu, mbona ni mengi hivyo?
Usisahau, hauko peke yako. Kula zaidi, napenda kukulisha. Ndio ni furaha kubwa.
Baba ni lazima na yeye ale vizuri ili awe na afya nzuri.
Asante mpenzi.
Siku hiyo George na Beatrice walikuwa na furaha isiyoelezeka. Walikuwa wakimshukuru Mungu kwa moyo wote kwa sababu sasa walikuwa wanatarajia kupata mtoto. Ndani ya mioyo yao walikuwa na amani. Lakini bila kujua, mbali na wao, hatari ilikuwa inawakaribia taratibu. Daniel alikuwa hajaacha kumfuatilia Beatrice. Alikuwa anamfuatilia kwa ukaribu sana. Alikuwa anajua kuwa Beatrice tayari ameshafungua duka lake la vipodozi kule Kariakoo. Kila siku alikuwa akipitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akiona jinsi anavyoposti bidhaa zake na jinsi biashara yake ilivyokuwa inakuwa kwa kasi. Ndani ya moyo wake alikuwa na tamaa moja tu, kumpata Beatrice kwa nguvu. Majira ya mchana simu ya Beatrice iliita. Alikuwa ni David, kijana ambaye huwa anafanya kazi kule dukani. Bosi, kuna wateja hapa wanataka kuonana na wewe. Wamekueleza shida yao? Ndiyo, wanasema kwamba wanataka kuwa mawakala wa bidhaa zako. Beatrice aliposikia hivyo, moyo wake ulijaa matumaini. Aliona hii ni fursa kubwa ya kukuza biashara yake. Akajiandaa haraka ili atoke. George alisikia mkewe akiongea na Devi kuhusu mambo ya biashara kule dukani, hivyo akadhani ni wateja wa kawaida, maana mara nyingi mkewe hupigiwa simu kama hizo. Wakaondoka pamoja mpaka hadi dukani pale Kariakoo. George alidhani kwamba ile simu aliyopigiwa mke wake ilikuwa ni biashara ya kawaida. Kila kitu kilionekana cha kawaida, lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Wale waliojifanya wanataka kufanya biashara na Beatrice walikuwa ni watu wa Daniel. Walipomwona Beatrice amekuja na mume wake, wakabadilisha mpango haraka. Mmoja wao akasema, huyu jamaa ni dereva taksi, tukimtoa hapa kidogo tu tunapata nafasi. Mara moja kijana mmoja akashuka kutoka kwenye gari yao na kujichanganya na watu waliokuwa pale. Kisha akamsogelea George na kumwambia kwamba anahitaji usafiri. Akataja sehemu ambayo haikuwa mbali sana na hapo, hivyo George hakusita akakubali. Akaona ni bora ampeleke haraka kisha atarudi kumchukua mkewe, akiamini kwamba mke wake atakuwa ameshamaliza mazungumzo na wale watu, bila kujua huo ulikuwa ni mwanzo wa matatizo. Mara tu George alipoondoka, watu wawili, kijana mmoja mtanashati na binti mmoja, wakaingia dukani. Wakaanza kuzungumza na Beatrice kwa ustaarabu, huku wakijitambulisha majina yao na wapi wanatoka. Sisi tumevutiwa sana na biashara yako na jinsi biashara yako inavyokuwa kwa kasi, kwa hiyo tungependa kushirikiana na wewe. Beatrice akahoji maswali machache na kila jibu likamridhisha, hivyo akafurahia sana. Aliona wazi hii ni nafasi ya kupiga hatua kubwa. Mmoja wao akasema, Madam, twende kule kwenye gari tukakupatie documents ili uweze kuzisoma kwa utulivu kwa muda wako. Beatrice hakusita, wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari lao. Lilikuwa na vioo vya tinted. Waliingia, Beatrice akaketi siti ya nyuma. Mmoja wao akajifanya kumpa makaratasi, lakini kabla hajaanza kusoma, ghafla kitambaa kilichokuwa na dawa ya usingizi Kikafunikwa puani na mdomoni kwake. Beatrice akajaribu kujitetea, lakini nguvu zikamwishia haraka, macho yake yakafumba akazimia. Ndani ya dakika chache gari lile likaondoka kwa kasi ya kawaida likitoka pale Kariakoo kuelekea nje ya jiji la Dar es Salaam. Huko ndipo Daniel alikuwa ameandaa nyumba kubwa ya siri. Nyumba hiyo ilikuwa na handaki chini ya ardhi, sehemu aliyokuwa amepanga kumficha Beatrice bila mtu yoyote kujua. Wakati huo George alikuwa amerudi dukani. Alifika na kuingia kitabasamu akitegemea kumkuta mke wake, lakini hakumuona. Ni David tu ndiye alikuwa anahudumia wateja wa kawaida. George akauliza, "Beatrice yuko wapi?" David akajibu, "Alitoka, alikwenda kuongea na wale wageni waliokuwa kwenye gari, lakini bado hajarudi." George alichukua simu yake haraka na kumpigia Beatrice. Simu iliita, lakini ilikuwa inaita palepale dukani ndani ya pochi. Hapo ndipo akapata wasiwasi. Kwani walikwenda kuzungumzia wapi? George aliuliza kwa hofu. David akasema, "Niliwasikia wakisema waende kwenye gari ili wampe documents." George akatoka nje haraka kuangalia, lakini hakukuwa na gari lolote ambalo limepaki pale. Mwanzoni akajipa moyo, labda yuko karibu tu ameenda kununua vitu vya nyumbani. Hivyo George akaamua kukaa pale dukani kumsubiria, lakini muda ukazidi kupita na Beatrice hakuonekana. Hofu sasa ikaanza kumtawala. George akafungua pochi ya mke wake, pesa zote zilikuwa bado zipo, akashtuka. Kama hizi hela bado ziko hapa, hajaenda kununua kitu chochote. Yuko wapi sasa? Akamgeukia David haraka na kumuuliza, "Unawajua wale watu?" David akatikisa kichwa na kusema, "Hapana bosi." "Una namba zao?" "Hapana." Ndipo ukweli ukaanza kumwingia George. Hii haikuwa kawaida, kulikuwa na kitu kibaya kimetokea. Akahisi kuchanganyikiwa, ndipo akatoka nje haraka na kuangaza kila upande. Mke wangu uko wapi? Mbona sina amani?